Mtazamaji wa Bona TV, yule ambaye ametukutanisha hapa usiku huu wa leo katika ukumbi wa Ubungo Plaza tayari ameshafika na niko naye hapa, napiga naye story na nazungumza naye lile ambalo limesababisha leo tukutane hapa. Nandy, mambo?
Poa, mambo.
Uko vizuri?
Niko poa.
Unajisikiaje kwanza siku hii ya leo baada ya kufika ukumbini?
Nimejisikia vizuri sana.
Nandy, sasa Julai ni ya kwako. Tumeanza ndo kwanza, kuna vingi vinakuja mpaka kuingia katika ndoa. Umejiandaaje?
Nimejiandaa vizuri. Unajua sio kitu kidogo.
Sawa. Kitu gani ambacho unahofia? Labda umesikia wenye ndoa wakizungumza baada ya kufundwa, kitu gani kimekuwa kidogo kwako kina uoga?
Vingi, unajua vingine huwezi kusema, lakini kikubwa tulichoambiwa ni uvumilivu. Umeelewa? Nachoamini kwamba Mungu atanisaidia, nitaweza kustahimili uvumilivu.
Sawa. Shughuli yetu nimesikia inaanza kibao kata, kitchen party, send off na harusi yenyewe, si ndivyo?
Yeah.
Okay, tutegemee kumuona Nandy kwenye mionekano tofauti tofauti na leo, si ndivyo?
Of course, yeah.
Jana mkaamua kuachia kwanza, kaanzia William kuachia video picha ya mimba, afu wewe ukaamua kuachia. Kwa nini?
I think ni tumependa tu iwe hivyo. Unajua licha ya vitu vyote mimi ni artist and lazima maisha mengine yaendelee. Siwezi kuwa na ficha ficha kila wakati. Mimba ni baraka. Unajua jinsi gani inavyoleta, unajua watu jinsi gani watu wanavyokuwa wanahangaika wengi kutafuta watoto na vitu kama hivyo. Umeelewa? Na tunawaombea mama wote wale wote ambao wanatamani kuwa na watoto wapate watoto, umeelewa? Kwa hiyo tukaona mimi na baba mtoto kutokana na position yetu ya maisha na kazi zetu, nisingeweza kuficha kwa sababu kazi zinanihitaji. Na nachukia ile kila siku nafanywa interview afu namkana mtoto wangu. Sina, sijui nini, na kuwa najisikia vibaya wakati mimi mwenyewe nina furaha ya kupitiliza hivi nilivyo. So tukaamua ili isiwe pia ni maneno sana kipindi tunaenda kwenye hatua yetu ya mwisho ya ndoa, tujiachie.
Jiachie. Hivi zamani kidogo ilikuwa kama unajificha, Instagram walikuwa wanagundua, wengine hawaamini, vigauni vinaficha tumbo. Kwa nini ilikuwa vile?
Si ndo katika harakati za kuficha, sasa hivi hatufichi.
Sawa. Mimi nataka nifahamu na naamini watu wengi wanataka kufahamu. Ile kwa mara ya kwanza unajigundua tayari ni mjamzito, ilikuwaje ile siku ya mara ya kwanza?
Baba mtoto ndo aligundua. Kwa sababu tulikuwa, I think ilikuwa ni tour mara kuna tour nilikuwa nayo na nilikuwa naye. So nilibadilika kidogo tabia. Kwa hiyo ikawa inamdisturb. Kwa hiyo kama mwanaume huwaga apendagi kunivamia, hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo akana anauliza na nini. Kwa mama yake akamwambia bwana huyu kuna 1 2 3 inawezekana, hebu jaribu nenda mka check. Yeye mwenyewe tukaanza nyumbani kucheka, akaja akaniambia hebu mara mwisho wewe kupata period ni lini? Umeona? Nikamwambia, akaniambia hii sasa hivi inaofuata vipi? Ndio akaanza, lakini kweli kama imepitiliza, umeona, sikuijali sana. Akaniambia mtupime. Tulivyopima ndo tukagundua kwamba una ujauzito. Akaniambia ndo maana uko hivyo, niliambiwa. Yaani alikuwa yuko happy sana. Na mimi nilikuwa niko happy sana kwa sababu unajua ni kitu anachokipenda sana na alikuwa anakitamani sana.
Haukuhofia labda kumwambia baba ama mama?
Hofu inakuwepo, lakini tayari nimeshakuwa mtu mzima. Na kwa mzazi yoyote angependa kuona hilo kwangu, kwa sababu mipango yetu ya harusi ilikuwa tayari imeshaanza kuzungumziwa kwenye familia. Kwa hiyo ikatokea kama baraka tu mimi kuwa na ujauzito ya.
Maswali ya wengi wanasema Nandy anafanya harusi wakati ana mimba. Kwa nini asingesubiri akajifungua ndo akaendelea kusherehekea harusi? Ni kwa nini labda?
Hapana, kwa sababu mipango yetu harusi ilikuwa tayari imepangwa kabla hata kugundua ujauzito. Ndio maana tukaendelea na ratiba zetu kama kawaida kwa sababu haitufungi. Na mimi nilikuwa natamani ni Nipate mtoto nikiwa ndani ya ndoa, kwa sababu tulikuwa tunaamini nikimaliza ndoa labda nitaanza kutafuta mtoto, lakini Mungu kanijalia mtoto, kanijalia mimba. Mimi bado sijapata mtoto, lakini naamini mpaka mwisho nitafika safari yangu mwisho salama. Kanijalia mtoto kabla sijaingia kwenye ndoa, lakini huyu mtoto naye nitaingia naye kwenye harusi na nitaingia naye ndani ya ndoa. So tukaona sio kitu kibaya, ni blessing na wazazi wote wakaridhia.
Walioamini wengi wanasema kwamba msanii labda akishakuwa na mimba akajifungua ama akaolewa ndo basi tena. Labda kwako kauli hii unawaprove vipi wrong mashabiki zako?
Labda mimi naweza nikawa mfano wa tofauti. Wa enjoy moments ambayo ninayo sasa hivi. Kwa mama ambaye anapitia hii hali anajua jinsi gani mtu anakaa excited na unapenda. Lakini niwahakikishie mimi sijawahi kuwa na mchezo kwenye swala la career, na mtoto hawezi kuwa au ndoa haiwezi kuwa ni kikwazo. Sasa mimi sijui kwanza wanatoa mifano kupitia nani, kwa sababu tunaona watu wengi. Tiwa Savage alishaolewa na mtoto, she's the top. Kina Cardi B, kina Beyonce, I mean, watu wengi maarufu wa kike ambao wako wameachieve, wako vizuri tu na wanaendelea vizuri. I think ni jinsi ya kubalance maisha na career yako. Na mimi sijaona, sijui yani wanamtolea mfano nani ambaye ameshazaa sijui akapotea, kwa sababu sio watu wengi. Sijui ni unikumbushe nani, tuongelee tu hapa Tanzania labda amepotea. Umeelewa? Lina amezaa mtoto, ana mtoto lakini bado anapambana na game yake, yuko vizuri. Nani mwingine msanii ambaye amezaa wanaoimba? Ni wachache of course. Yeah.
Tumezoea kwamba mtu akiwa na mimba ni mtu wa kutulia, wa kupumzika, lakini Nandy tumekuona mara kadhaa ukiperform na ukifanya show na hakuna utofauti wa Nandy ambaye alikuwa sio mjamzito na huyu. Labda umewezaje kumudu hii situation?
Mi hadi watu wananishangaa, mamangu anashangaa, ananifuata, uko sawa? Namshukuru Mwenyezi Mungu, hali yangu nilokuwa nayo yani ni kama sina, yani nafanya mambo yangu kama kawaida, yani kama kawaida, na nina vitu vingi sana ambavyo nikimaliza harusi nitavifanya hata kabla ya kuingia kujifungua na nini. Yeah.
Okay, tumalizie kwa wale ambao vidada vya pembeni ambavyo vinahisi labda wao ni wa Billnass.
Vidada?
Yaani vile vidada vya pembeni ambavyo pengine vinajisifia mimi Billnass wa kwangu, lakini sasa wewe ndo mwenyewe rasmi na unaenda kuolewa. Unawaambiaje?
Vidada gani hivyo?
Pengine kuna vidada pembeni.
Umesema pengine mimi na wewe hatujui. Lakini sasa sina cha kuongea kwa sababu sijajua wapo au wherever, lakini mimi ninachojua kwamba mimi ni mimi na watu wote wanajua ni mimi. Hao wa pembeni hawajatoka public wakasema hivyo, umeelewa? So hatuwezi kujaji hilo kwa sababu sijawahi kusikia.
Okay, wamama siku hizi wanakuwaga wanafanya ultrasound kujua kama mtoto ni wa kike ama wa kiume. Labda kwa upande wako mmefanya, na kama mmefanya ni mtoto gani?
Hatujafanya.
Hamjafanya. Ila unapendelea mtoto gani?
Yoyote Mungu atakayenipatia.
Cha mwisho cha kumalizia unazungumza nini?
Nawapenda wote. Nimeachia nyimbo yangu mpya inaitwa Napona featuring Oxlade kutoka Nigeria. Nimeachia leo, imenibidi niachie kwa sababu ya taratibu za kikazi na tarehe zimeshapangwa, lakini feedback ni nzuri. Tutaendelea na promotion. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Nashukuru kwa wanaoangalia live sasa hivi, nawapenda sana. Tuendelee kusapotiana ya.
Tarabu unazijua tarabu?
Yes, so zote kiukweli. Yes, na hichi kitu ni kipya kwangu. Nashukuru sana Bona TV. Kikweli ningeenda kwenye kitchen party, nishahudhuria kitchen party nyingi. Naenda kwenye send off nishahudhuria nyingi. Na harusi pia nishahudhuria, lakini ni tofauti na ukiwa wewe ndo mlengwa. Lakini kwa hii ya kibao kata ni kitu kipya kwangu. Unajua mimi ni Mkristo. Vibao kata labda vinafanyikaga sana na Waislamu. Kwa hiyo naona kitu kipya, hata ndugu zangu upande kule naona ni kitu kipya, nimependa sana.
Mimi nikushukuru kwa muda wako, tukaenjoy, tuendelee kufurahi.
Asante.